Hallelujah. I greet you all in the name of our Lord Jesus Christ.
Na kusalimu kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
This teaching I started it at night the first day.
Hili somo ni lile nililofundisha siku ya kwanza usiku.
Those who were not here,
Wale ambao hawakuwepo siku hiyo,
we read in Joshua chapter 3,
tulisoma katika Yoshua sura ya 3 mstari wa kwanza.
verse 1. Hallelujah.
Haleluya.
Because I have been given a short time, 40 minutes.
Nimepewa muda mfupi kabisa, dakika 40.
40 minutes. We are going to continue with this scripture.
Tutaendelea na somo hili.
I'll read
Nitasoma
Joshua chapter 3, verse 1. If God willing,
Yoshua sura ya 3. Kama Mungu akipenda nitaendelea mbele katika mistari mingine.
I will go further to another verses. Verse 1 said,
Mstari wa kwanza unasema, asubuhi na mapema
early in the morning, Joshua and all the Israelites
Yoshua na Israeli wote
set out from Shittim
waliotoka Shitimu
and went into the Jordan River, where they camped before crossing over.
wakafika mto wa Yordani, wakakaa hapo kabla ya kuvuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Last time, the first day I came,
Siku ile ya kwanza nilipokuja,
I'll go through because some of you, you were not here.
ninarudia kwa sababu baadhi yenu hamkuwepo siku ya kwanza.
I started with the story of Joshua.
Nilianza na habari ya Joshua.
That Joshua is the one who passed through this river one time.
Lakini Joshua ndiye aliyepita katika mto huu kipindi fulani.
He went to spy
Alikwenda kufanya utafiti katika nchi ya ahadi.
the promised land. Hallelujah.
Haleluya.
You know, when I was in Zambia,
Unafahamu nilipokuwa kule Zambia
when the bishop said, come and preach to the women conference,
na nilipoambiwa nije nihubiri katika mkutano huu wa wanawake,
I started preparing the message of the way women should live with our husband.
nilianza kuandaa somo jinsi ya wanawake wanavyotakiwa kuishi na waume zao.
And God said, no, this is the word that I want you to go and speak.
Na Mungu akaniambia hapana, hiyo sio neno, lakini hili ndilo ninataka useme na hao wanawake.
I said, God, but it is the conference of women now.
Nikamwambia Mungu, mbona ni mkutano wa wanawake sasa?
He said, I want this verse.
Akaniambia ninataka neno hili, kwa sababu kila neno katika Biblia tunajifunza kitu fulani.
Because every word in the Bible, we are learning something. Hallelujah.
Haleluya.
I know it is the women conference.
Ninajua kwamba ni mkutano wa wanawake, lakini tutakachojifunza hapa
But what we are going to learn here, it is linked to the work of God
inaunganisha kazi ya Mungu lakini maisha ya maombi.
and the prayer life. Hallelujah.
Haleluya.
So Joshua, he was under Moses.
Kwa hiyo Joshua alikuwa chini ya Musa,
He was led by Moses.
alikuwa anaongozwa na Musa.
At this time, Joshua, he was the one who was leading the people.
Na wakati huu Joshua alikuwa ndiye anayeongoza wale watu.
Moses has gone.
Musa alikwisha kufa.
If we see in Joshua chapter 1, God came to Joshua.
Tunapoangalia katika Yoshua sura ya kwanza, Mungu alimwendea Joshua.
Joshua, my servant has gone, Moses
Joshua akasema, mtumishi wangu Musa ameshakufa.
has gone. Be courageous.
Uwe na moyo wa ushujaa, uwe imara.
Be strong. Take this word in your heart.
Chukua neno hili ukawape wale watu.
Hallelujah. God encouraged Joshua.
Mungu alimuimarisha Joshua, na Joshua
And Joshua took those people.
alichukua wale watu akawaongoza na akaanza kuwaongoza.
And he started going with them. And I said, if you read in Numbers Chapter 25, verse 1.
Na ukisoma katika Hesabu sura ya 25 mstari wa 1, wakati wa Musa hawa wana wa Israeli walikuwa wanazunguka
In time of Moses, these children of Israel, they were moving around in wilderness 40 years.
katika ule ukanda wa kwa miaka 40, walikuwa wanarudia eneo lile lile,
They were coming at the same place. This is place that they have said is still.
ile eneo linaloitwa Shitimu.
And in this place, it is the place where Balaam tried to seduce the children of Israel.
Na eneo hili na ndilo eneo ambalo Balaamu aliambiwa aende akawatendee hiana wana wa Israeli.
The children of Israel, the men of Israel were sinning because of this place.
Wana wa Israeli walikuwa wanatenda dhambi kwa ajili ya eneo hili.
They started worshiping idols,
Walianza kuabudu miungu, wakawa wanalala na wanawake wengine,
sleeping with other women. The Moabites, the women of Moabites,
wale wa Moabu
and the Amorites.
na wanawake wa Kiamori.
Hallelujah.
Haleluya.
So this place,
Kwa hiyo eneo hili,
when Joshua reached at that place, he said, no, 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 no.
alipofika eneo hili akasema hapana, hatuwezi kubaki hapa tena, lazima tuondoke katika eneo hili, lazima tuondoke katika eneo hili.
We cannot stay here. Let us come out in this place. Let us come out in this place. We have stayed in this place for a long time.
Tumekaa eneo hili kwa muda mrefu.
And this place is the place where people, if they come here, they see.
Ni eneo ambalo watu wanapokaa hapa wanatenda dhambi.
This place is the place where one day Moses made the snake.
Kuna wakati Musa mahali hapa alitengeneza nyoka wa shaba,
That if you are going to look to a snake,
lakini mtakapotazama nyoka huyu mtasamehewa.
you are going to be forgiven. It is not a good place.
Sio eneo zuri.
So what do we learn?
Kwa hiyo tunafanyaje?
I said, some people, you have stayed long time at the same place.
Ninasema watu wengine mmekaa eneo hilo hilo kwa muda mrefu.
These days, we are learning something.
Siku hizi tunajifunza
They have stayed at the wrong place.
wale ambao wamekaa eneo moja muda mrefu,
You are in the church,
uko ndani ya kanisa
but you are in the place of sin. You are sinning.
lakini bado unatenda dhambi.
You should come out in that place.
Unatakiwa utoke katika eneo hilo.
For you to start this year 2023 with Jesus, you should come out on that place where you are.
Unapoanza mwaka huu 2023 na Yesu, unatakiwa utoke katika hilo eneo ulilopo.
Some people, they have stayed at that place long time without having God.
Watu wengine wamekaa eneo hilo hilo muda mrefu bila kuwa na Mungu.
We are in the church, but you can't even follow the scriptures.
Tuko ndani ya kanisa lakini hatufuati neno.
We have heard the messages.
Tumeshasikia maneno mengi,
They have said we should forgive.
tumeambiwa tusamehe, lakini watu wengine wako ndani ya kanisa hawasamehe.
But some people, they are in the church. They don't forgive. That's why Joshua said, let us come out from that place of not forgiving.
Ndio maana Joshua alisema, hebu tutoke hapo mahali ambapo hatusamehe.
Hallelujah.
Haleluya!
We should come out in that place of not forgiving.
Ni lazima tutoke eneo hilo ambalo hatusamehe.
This is the message that I started.
Ndilo neno nililoanza nalo.
And in this verse, it said, early in the morning,
Na sasa katika mstari huu nasema, asubuhi na mapema Yoshua na wana wengine wa Israeli waliondoka Shitimu na wakaenda mto Yordani, pale ambapo walikaa.
Joshua and all the Israelites set out from Shittim, and they went to Jordan, where they camped. Jordan River,
Mto wa Yordani
it was the hindrance for them to cross.
ilikuwa ni kikwazo kwa wao kuvuka.
Hallelujah. When they reached at Jordan River, they found a river, and that river, it was a blockage, a hindrance.
Haleluya. Walipofika pale Jordani walikuta mto, na ule mto ulikuwa ni kikwazo cha wao kutokuvuka.
And I said, I don't know what type of a hindrance do you have.
Na nilisema sijui wewe una kikwazo gani kinachokuzuia usivuke.
The Bible says Joshua, he met three significant hindrances in life.
Biblia inasema Joshua alikutana na vikwazo vitatu mahali pale, lakini vyote Mungu aliviondoa.
But all of them, God solved it. Hallelujah. So all the hindrances that you are facing, God is going to remove them.
Haleluya. Kwa hiyo vikwazo vyote unavyokutana navyo Mungu anaenda kuviondoa vyote, na Mungu anakuonyesha njia.
And God is going to make a way. Hallelujah.
Haleluya.
So we see this verse.
Unapoona huu mstari, walipokutana na mto, Mungu alionyesha njia.
When they faced the river, God made a way. Hallelujah.
Haleluya.
There is something that I want to speak.
Nataka uone hapa hivi, katika mto ule wa Yordani ulikuwa ndio mpaka.
At that Jordan River, it was the border.
To go to the promised land.
kwenda kwenye nchi ya ahadi.
And the journey was not ended.
Na safari haikuwa imekwisha.
It was still going on.
Safari ilikuwa bado inaendelea, lakini wakakutana na kikwazo, lakini wakasimama.
But they found a blockage. But they kept. Hallelujah.
Haleluya.
Some of the people, we are in the church.
Watu wengine tuko ndani ya kanisa, tumekutana na vikwazo,
We have faced some problems. We have kept. We have stopped. We have said no.
tumesimama tuondoke. Tumesema hapana, siwezi kuendelea kwenye kwaya, sitakwenda kanisani,
I will not go to the choir. I will not go to church. I will stop even going to prayers.
nitakaa wala sitaenda kwenye maombi.
But what did Joshua do?
Lakini Joshua alifanya nini?
When he reached there, he didn't went to the fishermen to say, "You fishermen, what can we do for us to pass?"
Alipofika mahali pale, hakwenda kwa wavuvi kuambia nini wavuvi, tunafanyaje ili tuvuke?
Joshua looked to God.
Joshua alimwangalia Mungu, alianza kuomba
He started to pray so that God can give him direction, so that God can make a way.
ili Mungu ampe mwongozo, ili kwamba Mungu aonyeshe njia.
If you have faced some problems, the only thing we can do, it is to seek God.
Kama unakutana na vikwazo, njia pekee unaweza kufanya ni kumtafuta Bwana.
It is God who can remove that problem.
Ni Mungu pekee atakayeondoa vikwazo vyako, sio watu.
It is not the people. When Joshua and the Israelites reached there,
Wana wa Israeli pamoja na Joshua walipofika mahali pale, hawakuanza kushindana, waanze kushindana na wavuvi.
they didn't start competing with the fishermen. We want to see who can fish a lot of fish.
Tuangalie nani atakayevua samaki wengi, kama ambavyo tuko hapa.
Like the way we are here. We didn't come here to start competition.
Hatukuja mahali hapa tuanze kushindana
Who is the one who can sing better song?
nani atakayeimba vizuri zaidi ya mwingine, nani atakayefanya vizuri zaidi ya mwingine, nani ambaye.
Who is the one who can do better this? Who has got a good clothes? No, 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 no. We are here to seek God.
Hapana, tuko hapa kumtafuta Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
We are here to seek God.
Tuko hapa kumtafuta Mungu, hatuko hapa kushindana.
We are not here starting competing. That's why when Joshua reached there, he started seeking God.
Ndio maana Joshua alipofika mahali pale alianza kumtafuta Mungu.
He said, it is only God who can make a way.
Alisema ni Mungu peke yake atakayeonyesha njia.
He didn't want to ask those fishermen.
Hakuanza kuwauliza wale wavuvi.
Sometimes, when we find problems, we go to wrong people who give us wrong advice.
Wakati mwingine tunapokutana na matatizo, tunaenda kwa watu ambao sio wanaotupotosha katika maamuzi.
Well, you know, this world, we have got people who are fed up
Unajua dunia hii kunao watu ambao wameshachoka,
and they don't know what to do.
hawajielewi wafanye nini.
We have got people, failures in life.
Tunao watu ambao wameshindwa maisha.
We have got people who doesn't believe our God.
Wapo watu ambao hawaamini Mungu.
And if you have found a problem in your marriage and you are going to go to people, they will give you wrong answer.
Na ukikutwa na matatizo katika ndoa yako na ukawaendea nao watu, watakupa majibu mabaya.
Hallelujah.
Haleluya!
They will give you wrong answer.
Watakupa majibu mabaya, watakwambia nenda kwa mama yako, chukua vitu vyako vyote, nenda kwa mama yako.
They will just say, go to your mom. Just take all the things and go to your... They will say, just start drinking beer.
Watakwambia naanza kulewa.
We see someone in the church is absent.
Tunaona watu wengine wameshaharibikiwa,
He's absent in the church.
hayuko ndani ya kanisa, ameenda kwa watu wasiofaa, wamempa mashauri mabaya.
He has gone to the wrong people who has given them wrong advice. But Joshua, he went to God, the one who can make a way.
Lakini Joshua alikwenda kwa Mungu, Mungu ambaye ataonyesha njia.
Hallelujah.
Haleluya!
We are going to verse 2.
Tunaenda katika mstari wa pili.
After 3 days,
Baada ya siku tatu,
the officers went through the camp
maakida wakapita katikati ya marago,
and give orders to the people.
wakaamuru watu wote wakisema.
Hallelujah.
Haleluya!
After 3 days, officers went through the camp.
Baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya marago.
Who are these officers?
Hawa ni maakida ni kina nani?
Officers were leaders.
Maakida ni viongozi.
Hallelujah.
Haleluya!
They went through the camp after 3 days, giving orders to the people.
Walienda katikati ya watu baada ya siku tatu, wakitoa maelekezo kwa watu.
After Joshua has prayed, God gave him direction.
Baada ya Joshua kuomba, Mungu akampa maelekezo, akamwambia nenda kuambia wale maakida kuende katikati ya na waambie watu.
Go and tell the officers to go through the camp and tell the people. What did he tell the people?
Aliwaambia nini watu?
Let us Through.
Hebu tuone.
When you see the Ark of the Covenant of the Lord
Mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu
and the Levite priests carrying it,
na makuhani Walawi wakilichukua,
you are to move out from your position
ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata.
and follow it. Hallelujah.
Mlifuate.
The officers are leaders.
Hawa maakida ni viongozi.
Like here we have got leaders, women, secretaries.
Kama hapa tunao viongozi na makatibu, viongozi, makatibu, viongozi, wenyeviti wa wanawake
Leaders, secretaries, charities, and elders.
na wazee.
These are leaders.
Hawa ni viongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
And these leaders, they have got people who are on top of them.
Na hawa viongozi na wao wana watu wengine walio juu yao.
Joshua told the leaders, go through the camp.
Joshua aliwaelekeza wale viongozi, nendeni katikati ya kambi.
And these leaders, they obeyed what Joshua said.
Na hawa viongozi walitii mambo aliyowaelekeza Joshua.
Sometimes for us women to go forward in the work of God, we have got problems.
Kuna wakati sisi wanawake kuenda katika kazi ya Mungu tuna matatizo.
If the leaders has told us, go and give this announcement to the people,
Viongozi wanapotuambia, ukiambia nenda katangaze hili kwa watu,
they bring different announcements.
wanabadilisha yale maagizo.
May God help us.
Mungu atusaidie.
You are going to find the leaders at the number one complaining
Unakuta viongozi wenyewe ndio wa kwanza kulalamika kuhusu yale matangazo.
about the announcements. Leaders are the number one.
Viongozi ni namba moja,
They are absent to the programs of the church.
wanakuwa ndio wa kwanza kusababisha matatizo ndani ya kanisa.
But these officers, they were obeying.
Lakini hawa viongozi walikuwa watiifu, walijua kwamba Joshua alishaomba kwa Mungu na Mungu ameshatoa maelekezo kwao.
They knew that Joshua has prayed to God, and God has given him the message. And we should know that leaders who are on top of us,
Na sasa tunatakiwa tujue kwamba viongozi ndio walio juu yetu, wanaomba kwa Mungu kupata mwongozo wa jinsi kama haya maono tulionayo.
they pray to God for them to receive the vision. Like this vision that we have here. They pray to God.
Waliomba,
And if they told you leaders, go and tell the people,
na kama wakiwaelekeza nyinyi, wakaeleza kwamba nenda mkaambie watu, nendeni katikati ya kambi,
go through the camp. They didn't say, no, I will just go to my friends.
wangesema mimi naenda kwa marafiki zangu.
No, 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 they didn't do that.
Hawakufanya hivyo.
They said, no, I'll go to my families.
Au nitaenda katika familia yangu.
No, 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 no. They went through the camp to everybody.
Walienda kwa kila mtu ndani ya kambi.
We should take the announcement to everybody.
Tupeleke matangazo kwa kila mtu,
Because our God has got no segregation.
kwa sababu Mungu anao utaratibu anaoelekeza.
He has got no segregation. He doesn't choose.
Hana ubaguzi, anampenda kila mtu.
He loves everybody. And he said, when you see the ark of the Lord,
Na alisema mtakapoona sanduku la Bwana,
seeing is in two sides.
kuona huku katika sehemu mbili.
We have got spiritual eyes and physical eyes.
Tunayo macho ya rohoni na macho ya mwilini.
Hallelujah.
Haleluya.
Joshua said, when you see
Yoshua alisema
the ark of the Lord,
mtakapoliona sanduku la Bwana.
the ark of the Lord, it was a symbol like a coffin.
Sanduku la Bwana ilikuwa ni kama ishara, kama jeneza hii.
A coffin doesn't carry one person.
Jeneza halibebwi na mtu mmoja,
It carries 2, 3, 4, 5, 6 person or 8.
inabebwa na watu mpaka 8.
The ark of the Lord, it was the strength of God.
Sanduku la Bwana ilikuwa ndio nguvu ya Mungu, ilikuwa ndio uwezo wa Mungu.
It was the power of God. And this time, the power of God is in our heart.
Na wakati huu na nguvu ya Mungu iko ndani yetu.
The ark of the Lord is in our heart.
Sanduku la Bwana liko ndani yetu.
We have carried the ark of the Lord.
Tumelibeba sanduku la Bwana, tumelibeba nguvu ya Bwana.
We have carried the power of God. And the ark of the Lord, it was the instrument they used
Na sanduku la Bwana na ndio ilikuwa silaha waliotumia
for them to demolish Jericho.
kuvuka pale Yeriko, kuharibu Yeriko na kuvuka mto.
To demolish Jericho. And to cross the river, it was the ark of the Lord.
Ilikuwa ni sanduku la Bwana.
They were carrying it, all of them.
Walibeba wale watu.
What are we learning?
Sisi tunajifunza nini?
The ark of the Lord, it is the work of God.
Sanduku la Bwana, neno la Mungu ni muhimu tukalibeba sisi sote.
We should carry it all of us. We should help all of us, our leaders, to carry the work of God.
Tusaidiane sisi na viongozi wetu kulibeba neno la Mungu.
Another one has carried here, and another one here.
Mwingine analibeba hapa na mwingine anabeba hapa.
You cannot do the work of God alone.
Huwezi kufanya kazi ya Mungu peke yako.
Sometimes people, they said that one, I don't care.
Wakati mwingine watu wanasema yule asijali,
Let him just stay.
mwache aende peke yake, nitafanya peke yangu.
I'll do the work alone. Women of God, we cannot do the work alone.
Wanawake wa Mungu, hatuwezi kufanya kazi ya Mungu peke yetu.
We need to carry the work, all of us.
Tunahitaji kulibeba neno la Mungu pamoja.
Hallelujah. We need to carry the work of God, all of us.
Haleluya! Tunatakiwa kulibeba neno la Mungu sisi sote.
That's why when you see these choirs, there are so many who are singing, and other people, they are beating drums there, and other people, they are doing whatever, so that that song can become good.
Ndio maana utaona hizi kwaya wako wengi wanaoimba na wengine wanapigia ngoma ili wimbo uwe mzuri, watu wote wanashirikiana.
If it is one person, without drums, without instruments, nothing can happen.
Ni mtu mmoja, hawezi mtu mmoja peke yake, hakiwezi kikaonekana.
The work of God, we carry it all of us.
Kazi ya Mungu tunabeba pamoja, tunasaidiana kote tulikotoka.
We help each other. Where we have come from, well, let us help our pastors.
Tusaidie wachungaji wetu, tuwasaidie viongozi wetu,
Let us help our charities. Let us help our secretaries.
tuwasaidie makatibu wetu, tusaidiane kila mmoja kubeba neno la Bwana.
Let us help each other to carry the work of God. Hallelujah. We should not carry the work of God alone.
Haleluya! Usibebe neno la Mungu peke yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Joshua,
Joshua
he went to God, to seek God, to seek direction to God.
alienda kwa Mungu kumuuliza Mungu, kutaka maelekezo ya Mungu.
That's what God said.
Ndicho hicho Mungu alichosema, utakapoliona unaona nini?
When you see, what do you see? What do you see?
Unaona nini
In your house, what do you see?
katika nyumba yako? Unaona nini?
Some people, if you have got physical eyes, physical eyes can tell you that you are nothing, you are a failure, you don't know anything.
Kwa watu wengine, kama una macho ya mwilini, macho ya mwilini yanaweza kukuonyesha kwamba wewe sio kitu, wewe hufai, hujui chochote.
Those are physical eyes.
Hayo ni macho ya mwilini, lakini macho ya rohoni anasema hapana, imetosha.
But spiritual eyes, they saw, no, enough is enough. Hallelujah.
Haleluya, imetosha.
Enough, it is enough. They have prayed me to the seminar, and things are going to be well.
Wameniombea katika semina na mambo yameshabadilika.
Those are spiritual eyes.
Hayo ni macho ya rohoni.
Spiritual eyes, it doesn't doubt God.
Macho ya rohoni haimpi Mungu wasiwasi, kumhofia Mungu kwamba alichokwambia ndicho,
Because spiritual eyes, they know that God doesn't fail.
kwa sababu macho ya rohoni yanajua kwamba Mungu hashindwi.
Hallelujah.
Haleluya, Mungu hajawahi kushindwa.
God doesn't fail. Even though your husband is beating you every now and then,
Hata kama mume wako anakupiga kila wakati,
spiritual eyes will say, this is a man of God.
macho ya rohoni atasema huyu ni mtu wa Mungu.
You are not going to see the devil.
Huwezi kumuona yeye kama shetani, utamuona kwamba ni mtu wa Mungu na utatangaza haleluya.
You are going to see the man of God. And you are going to declare, hallelujah, whatever we have heard in this conference,
Kila neno tulichojifunza katika mkutano huu, macho ya rohoni yatakwambia, yatasema ndio, Mungu atanisaidia.
spiritual eyes will take it and you say, yes, God is going to help me. Hallelujah. But the physical eyes, they see yourself as a failure.
Haleluya. Lakini macho ya mwilini yanakuona wewe kama mtu uliyeshindwa.
But Joshua said, when you see,
Lakini Joshua akasema mtakapoona fuata.
follow. What do you follow?
Wewe unafuata nini?
These days, there are people who are following false prophets.
Siku hizi wapo watu wanafuata manabii wa uongo, wako ndani ya kanisa, lakini ni wafuasi wa manabii wa uongo.
They are in the church, but they are following false prophets. If you have heard that there's someone here,
Ukisikia mtu fulani kaje,
if he has said, you receive, all of you are going to go down and you are going to receive miracle man, that is where people go.
mtakaposikia mtu anakuja anasema watu wote walale chini na watafaulu, watu wote wanafuata.
Hallelujah.
Haleluya.
What do you see?
Wewe unaona nini?
What Do you follow?
Wewe unamfuata nani?
Let us follow the teachings of our pastors,
Tufuate mafundisho ya wachungaji wetu,
the teachings of our church, the constitutions of our church.
mafundisho ya kanisa letu, katiba za makanisa yetu.
As women, we are the victim every now and then.
Na mara zote wanawake ndio waathirika na wahanga katika mambo haya.
And the people, they come and cheat us.
Na watu wengi wanakuja kutudanganya
And we are being taken by the wind fast, fast.
na tunachukuliwa na kila upepo haraka haraka.
May the Lord God help us.
Mungu atusaidie.
Verse 4.
Mstari wa 4, sura ya 3 mstari wa 4.
Then you will know which way to go.
Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku,
Then you will know which way to go.
na mtajua ni wakati gani mtaenda
Since you have never been there before.
mahali pale ambapo hamjawahi kuwa mahali pale, lakini acheni nafasi
But keep a distance about 1,000 cubits between you and the ark.
ridhaa 2,000 katikati yake, msikaribie.
Do not go near. Hallelujah.
Haleluya.
Why they have said, since you were not be there.
Hapo anaposema maadamu hamjawa pale,
You were not there before.
haukuwepo pale kabla,
You are going to know because you were not there before.
utajua kwa sababu hawakuwepo pale kabla.
Children of God, we have said we should start with Jesus 2023.
Watoto wa Mungu, tumesema tunaanza na Yesu mwaka 2023,
But we have not been in 2023 before.
na hatukuwa tumekuwepo katika mwaka 2023 kabla.
We don't know what type of challenges are we going to face in 2024.
Hatujui tutapata changamoto gani 2024.
That's why Joshua said, follow the priests.
Ndio maana Joshua akasema wafuateni viongozi wenu, ndipo hapo mtakapojua,
That's when you are going to know, because you were not there before.
kwa sababu hamjakuwepo pale kabla.
If we are going to follow the teachings of our church, that's when we are going to know how to go about our problems, how to solve our problems, how to do the will of God.
Kama tutafuata mafundisho ya makanisa yetu, hapo ndipo tutajua jinsi gani tutavuka katika matatizo yetu, tutashughulikiaje matatizo yetu, tutafanya mapenzi ya Mungu kwa kiwango gani.
Because we were not here even in 2024, we have not yet reached.
Ni kwa sababu hatujawahi kuwepo mwaka 2023.
Hallelujah. We have not reached that.
Haleluya. Hatujafika huko.
That's why Joshua said you are going to know.
Ndio maana Joshua akasema mtajua,
And he said,
na akasema
keep a distance
tunzeni nafasi
about 2,000 cubits.
kwa ridhaa 2,000 katikati yake.
Why the ark of the Lord? They said keep a distance.
Kwa nini walisema kuwe na nafasi kati ya sanduku la agano na watu?
God didn't want people to have familiarity.
Mungu hakutaka tuwe na mazoea.
Hallelujah. He didn't want familiarity.
Haleluya. Hakutaka tumzoee Mungu.
That's why Uzzah was killed.
Ndio maana Uza aliuawa
Because he came near the ark of the Lord.
kwa sababu alikuja karibu na sanduku la Bwana.
Sometimes women,
Wakati mwingine wanawake
we have got familiarity with the work of God.
tunajifanya tunaizoea kazi ya Mungu,
We said no because the wife of the pastor know me.
labda kwa sababu mke wa mchungaji ananifahamu,
I will come to the church anytime, immediately.
nitakuja saa yoyote ninayotaka kanisani.
Familiarity, it is a disease.
Mazoea ni ugonjwa.
You come to the church late,
Unakuja kanisani umechelewa,
as long as you are in the church.
maadamu uko kanisani.
To the prayer scene, you are not there.
Kwenye maombi hauko,
Every day making excuses.
kila wakati una udhuru.
Your pastor is going to understand you.
Mchungaji wako atakuelewa,
The woman pastor is going to understand you.
mke wa mchungaji atakuelewa,
The church is going to understand you.
kanisa linaweza kuelewa, lakini Mungu hatakuelewa.
But God doesn't understand.
Kwa sababu ya udhuru.
Familiarity, On Sunday you cannot even go to the church, you are going to go to the business.
Mazoea. Kuna wakati Jumapili huendi kanisani, unaenda kwenye biashara zako.
Because you are going to say, the pastor, no, my problem.
Kwa sababu unasema mchungaji anajua shida yangu.
Familiarity, it makes the work of God to come down.
Mazoea inashusha kazi ya Mungu.
That's why he said you should have a distance.
Ndio maana akasema tunza nafasi, kuwe na nafasi.
You should not come near.
Usije karibu.
You should not have familiarity.
Usiwe na mazoea na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 5.
Mstari wa 5.
Joshua told the people,
Yoshua akawaambia watu,
consecrate yourself, for tomorrow the Lord will do amazing things.
jitakaseni, kwa maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu.
Hallelujah.
Haleluya.
This consecrate yourself.
Hii kusema jitakaseni,
That's why Joshua said, let us come out.
ndio maana alisema hebu tutoke.
To concentrate is to remove whatever you have in your heart.
Kujitakasa ni kuhakikisha hakuna chochote kilicho ndani ya moyo wako.
To repent.
Kutubu.
To repent everything.
Kutubu kila jambo.
Whatever you have kept in your heart, you need to repent.
Chochote ulichotunza ndani ya moyo wako unatakiwa utubu.
This time God wanted to do a miracle.
Mungu alitaka kufanya maajabu.
If you want to see miracles, I saw people yesterday, they were crying.
Kama unataka kuona maajabu, niliona hapa jana watu walikuwa wanalia,
When they brought their requests,
walipokuwa wanaleta mahitaji yao, walikuwa wanalia.
they were crying. But if you cannot concentrate yourself, if you cannot repent, you have got sin in your heart.
Lakini kama hutajitakasa, kama hutatubu, una dhambi ndani ya moyo wako,
God cannot remove that problem.
Mungu hawezi kuondoa lile tatizo.
That's why Joshua said, consecrate yourself so that he can make a miracle into your husband.
Ndio maana Joshua akasema, jitakaseni nafsi zenu, ili Mungu aweze kuleta muujiza kati yenu.
He can make a miracle upon your husband.
Atafanya muujiza kwa mume wako, na mume anaenda kumgusa mume wako.
And God is going to touch your husband. I declare and decree, all the people who are going to come out in this conference, consecrating themselves, God is going to touch their husband.
Ninatangaza wale wote ambao watatoka katika mkutano huu wakijitakasa, Mungu anaenda kuwagusa waume zao, Mungu anaenda kuwagusa watoto wao, Mungu anaenda kugusa biashara yao.
God is going to touch their children. God is going to touch your business. If you are going to come out in this conference with the sin,
Kama utatoka katika mkutano huu na dhambi,
I don't know what is going to happen.
sijui nini kitatokea,
But if you are going to repent, if you are going to say enough is enough, things have become hard.
lakini kama utajitakasa, ukisema imetosha, mambo yameshakuwa magumu, ninataka kwenda mbele, ninataka kwenda mbele.
I want to go forward. I want to go forward.